Nimesimama mbele ya kanisa, moyo wangu unaogopa. Siogopi kufa, ila naogopa. Hofu yangu imejaa hata kumwagika, mashaka yanizonga kwa kile ninachokiona. Najaribu kuyafumbua macho yangu niamini kuwa naota, ila kumbe si ndoto, bali ni uhalisia. Nimekuja na swali, naomba niwaulize. Wacha nibadilishe maneno yangu, naomba nikuulize wewe unayenisikiliza. Nini kimetokea kwenye kanisa la sasa? Hivi wokovu wa mitume ndio tulio nao sisi? Roho yule wa Pentekoste ndiye uliyembeba wewe? Najaribu kutafakari tena na tafakari, nini kimetokea kwenye wokovu wa sasa? Mbona kama tofauti inakuwa kubwa sana? Kama Mungu ni yule yule, mbona mambo si yale yale? Au ndiyo sayansi imemodify na wokovu? Wenzetu walikuwa nao hard copy na sisi tumepewa soft copy. Walipigwa mpaka mawe wakihubiri Injili. Stefano tumeambiwa na wengine waliochomwa. Sijui kama unaelewa mitume walivyokufa. Labda tuombe mchungaji atukumbushe historia. Kwa mateso na maumivu walikubali kuhubiri. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Baada ya Pentekoste dunia ilivamiwa, walipindua ulimwengu wenye tabia za tofauti. Ni wanadamu kama sisi, lakini wa tofauti. Antiokia wakaamua kuwaita Wakristo. Habari zao zilienea kwa kasi kama upepo. Kanisa lilikuwa, wokovu ukasambaa. Kwa ujasiri kina Petro waliisema Injili, hata mbele ya kifo hawakufunga vinywa vyao.
Haleluya, watu wa Mungu. Mimi niseme kwamba kwa huyu kijana namna alivyoongea, ameongea kwa upendo sana, ameongea kwa nia yake ni nzuri, lakini mimi nataka niseme kwamba kwa namna alichokizungumza kwamba baba zetu waliweza kutenda ama waliweza kupambana na mamlaka ambayo zilikuwepo, mamlaka za kuzimu ama watu wenye nia mbaya na watu wengine, watu yani kiujumla waliweza kutetea watu, mauaji yasifanyike, waovu wasiwe na sauti ya kuweza kuumiza watu wengine. Lakini sasa swali lake anasema, je, sasa hivi kanisa ama kanisa limepoteza mwelekeo? Ni yake ndio hiyo, kanisa limepoteza mwelekeo. Sasa mimi nataka nimwambie kwamba ni kwa nini wachungaji wengi hawawezi wakakemea mabaya? Kwanza inatakiwa lijue makanisa ni kwa nini sasa hivi watumishi wengi ambao wanajiita kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini ndani mwao sio watumishi wa Mungu. Ni kwa nini hawawezi wakakemea mabaya? Na kwa sababu ya kwanza ambayo mchungaji ama ambaye anajiita ni askofu ama ni mtume ambaye ni nabii, ni kwa sababu hiyo wanashindwa kukemea mabaya. Jambo la kwanza alijue. Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu tulionao ni matapeli. Kiujumla ni waizi, ni wala rushwa, wanashirikiana na watu waovu kuibia watu wengine, kuweza kuumiza watu wengine. Cha pili ni wazinzi. Ni wazinzi, wanazini zini kama mbwa. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba watu ambao wanazungumzia kwamba kanisa, mtu amefungua kanisa ni kivuli, lakini ndani mwake hamna kanisa, ni mashetani amekaa. Na pale hivi kipande kikubwa najikuta najikusanyika pale hivi ni misukule imejaa, ni misukule imejaa, kwa sababu kama kanisa linafanya mambo ya zinaa hadharani, yanazini zini kama mbwa, ujue kwamba ni mapepo ambaye yamejaa pale hivi katika lile eneo. Sasa mimi nikisoma Biblia hapa hivi inaniambia kwanza inatakiwa nijue ya kwamba mtu mwenye haki ni jasiri kama simba, ila waovu hukimbia. Sasa nataka nimwambie kwamba ukiona mtu anasimama anaikemea mamlaka, kwanza ukae ukijua kwamba huyo mtu ametoa uhai wake, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa ukiona mchungaji anasimama na kukabiliana na mambo maovu yanaendelea, utekaji, anaupinga utekaji, anapinga watu waovu, acheni kuumiza watu, acheni kuonea watu. Ujue kwanza, jaribu kumwangalia sana maisha yake kaka. Jaribu kumwangalia sana maisha yake. Jaribu kumwangalia sana maisha yake. Na ndio maana nimetangulia kukwambia kwamba Watu wema ama wenye akili ni majasiri kama simba, ila waovu hukimbia. Kwa hiyo wewe ni mradi unajua kwamba wewe unafanya uchafu wa namna hiyo, wewe ni dhulumaji, wewe ni mwizi, una mawazo mabaya yaliyokujaa, unakaa unaangalia matako kila masaa, kila anayepita ana kalio, unaangalia kalio ya kushoto liko hivi, unajua kufafanua watu makalio unayajua vizuri sana. Wewe ni mwangaliaji wa mpira sana, unafuatilia mipira, unajua kila aina ya mchezaji wa mpira. Wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu vya kijinga vingi sana. Wewe ni mtu wa kubeti. Hauwezi ukawa na Mungu ndani mwako, huwezi. Mimi nakwambia huwezi. Ni lazima mawazo machafu atakujaa, ni lazima utakuwa unaonea watu, ni lazima utakuwa unatamani vya watu, ni lazima utakuwa unatamani haki za watu, ni lazima utakuwa unatamani malaya. Kwa hiyo wewe hautakuwa na ile nguvu ya kuweza kuikemea dhambi. Ili ukemee dhambi ni lazima uwe na nguvu, ni lazima uhakikishe uko msafi, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba kama wewe una kwenye jicho lako una bolti, ina maana jicho lako ni chafu, utawezaje kumwambia mwenzako aitoe ile bolti? Inaniambia Biblia inasema kwamba itoe kwanza wewe bolti, kisha ndio umwambie yeye. Kisha ona wewe, ina maana wewe kisha kuwa msafi ndio wewe ndio umwambie mwenzako kwamba hiki kitu acha nacho. Huwezi ukaenda ukamwambia mwenzako kwamba hicho kitu acha nacho na kati wewe mwenyewe ni mchafu. Basi nikakusomee katika kitabu cha Zakaria. Hii Zakaria nitaenda kusomea katika sura ya kwanza na ule mstari wa 3, mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Utaona kwamba Biblia namna inavyotuambia. Bwana amekasirikia sana baba zenu. Basi amewaambia, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 4 unaona hapa hivi inavyotuambia, msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi amesema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu, matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala hawakunisikiliza, asema Bwana wa majeshi. Sasa ukija kuangalia kama kwa sura kama hii kwamba hawa watu wa Mungu ambao nawazungumzia kwamba wamewacha utukufu wa Mungu, wameacha utukufu wa Mungu, wamefuata utukufu wa mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu ili ujue. Mwanadamu ataweza kumtii rais kuliko Mungu. Rais ataweza kumwambia kwamba akamwamrisha fanya hili na akafanya, akamtii kuliko Mungu. Lakini maandiko haya tumeyapuza, neno la Mungu tumelipuza. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeacha utukufu wa Mungu, tumefuata utukufu wa mwanadamu. Lakini ukija kusoma kule katika kitabu cha Wafalme, na kama Wafalme wa kwanza, wakina Danieli na wakina Meshaki, namna mfalme alivyochonga ile sanamu la dhahabu ili akataka watu walisujudia, lakini wakina Meshaki waliweza kukataa na kutupwa katika tanuru la moto. Lakini Mungu walisema kwamba hatuwezi tukakutii wewe, tutamtii Mungu. Kama utatutupa katika tanuru la moto, basi Mungu wetu ataweza katuokoa. Akiona ni vema atuokoe, sawa; akiona sio vema, sawa, bora tufie kwa lakini kuliko kutii wewe. Kwa hiyo mwanadamu sasa hivi kipande kikubwa yuko tayari kumtii mwanadamu mwenzake kuliko Mungu, ambaye anaona kabisa njia hizi sio nzuri. Nikija kusomea katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya ile sura ya 30 na mstari wa 9, unaona Biblia inavyotuambia: kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Mstari wa 10 unasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Twambieni maneno laini, hubirini maneno madanganyayo. Sasa hii ni Biblia inavyosema. Sasa mimi nataka nikwambie kitu ambacho kijui. Ni kwa nini Watumishi wa Mungu wanakoswa nguvu ya kuweza kusimama na kukemea dhambi na kuweza kusimama na kukemea uovu unaoendelea, kuweza kusimama kukemea utekaji, kwamba utekaji hatutaki, mauaji hatutaki katika taifa letu. Ni kwa sababu hiyo wanakoswa nguvu hawa, wanashirikiana na watu wenye mamlaka, wanashirikiana na watu wenye system, wanashirikiana na watu wa kidunia. Wanasema kwamba michongo wanatengeneza michongo ya kuweza kuumiza watu, ya kuweza kuonea watu. Sasa mtu huyo atapata wapi nguvu ya kuweza kumkemea huyu? Na kati hapo hivyo naona kwamba Biblia inavyotuelekeza kwamba wanaambiwa kwamba msitabiri maneno ya kweli, mtoeni unabii kwa maneno laini. Ukweli muwache, mtabirini kwa maneno laini, msitoe mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno madanganyayo. Unaona ya kwamba hawa wanashirikiana na watu waovu. Kwa hiyo watu waovu wanawaambia kwamba toeni hivi na hivyo. Unajikuta kwamba wale hata namna ya kuhubiri, namna ya kuhubiri kwao wameshapewa maandishi kwamba leo utahubiri hiki na hiki, hapa usiguse. Kwa hiyo wana mipaka ya kugusa. Na kipande kikubwa sana, kitu ambacho nimekaa nimetafakari kwa kina zaidi, nimeona kwamba watu wengi ambao wamesajili hizi huduma za kusema kwamba wamesajili makanisa, hawa watu wamekuwa na kipande cha kupangiwa kwamba hubirini hivi na hivi, ukivunja hivi watafunga huduma yako, kwa sababu wewe kumbuka, huduma aliyekupa usajili ni mtu mwovu, aliyekupa usajili ni mtu malaya, aliyekupa usajili wa huduma hiyo amekuwekea mikakati, amekuwekea mikakati katika ule usajili, amekuwekea mipaka kwamba hapa usiguse, hapa usiguse. Kwa hiyo kuwa na mipaka, ukigusa hapa tutafuta hii huduma. Sasa na ndio maana nataka nikwambie kwamba ndio maana kwamba hata Gwajima alivyosimama kusema kwamba utekaji hatutaki, unaona nini kilichokwenda kutokea? Wamefunga kanisa zote. Kwa unaona kwamba watu wanakupa hii huduma ya kusajili makanisa hawa ni watu waovu. Sasa watu waovu ukija kusema kuwapinga, hawezi wakubaliana na wewe.